Jeshi la polisi mkoani Morogoro linawashikilia watu wawili maarufu kwa jina la Vishandu ambao wamekuwa wakitumia pikipiki kupora simu na mikoba kina mama. RPC Morogoro Alex Mkama amesema watu hao wamekamatwa katika operesheni maalum inaendelea mkoani hapa baada ya kuwepo kwa taarifa kumezuka wimbi la bodaboda maarufu kama Vishandu ambao wamekuwa wakitumia pikipiki na kutoa usajili wa namba wa pikipiki hizo kisha kuzitumia katika kuiba simu za watu.
Tumekuwa na matukio ya watu wa vishandu wanatumia pikipiki kuweza kufanya uporaji au unyang'anyi wa simu na mali za watu. Kwa hiyo tukawa na operation kabambe kuhakikisha kwamba tunadhibiti mtandao wa namna hiyo. Katika operation hiyo Juni, miongoni mwa watu waliokamatwa tumekamata mtu anaitwa Kevin Kennedy miaka 25, na hii pia ni wapongeze watu wa bodaboda kwa sababu tulishikiana nao kuweza kumkamata huyu akiwa na pikipiki yake namba MC 458 DKZ. Kimsingi huyu alikuwa amepora, ametumia pikipiki kupora simu na akawa amemuumiza yule mwananchi. Lakini pia tumemkamata Emmanuel Sanga, naye ni dereva ana umri wa miaka 28. Yeye ni mkazi wa Chamwino. Na yeye alifanya tukio kama hilo la kunyang'anya kwa kutumia nguvu akiwa na mwenzake kwa kutumia pikipiki namba MC 986 DFG kwa jina maarufu Kishandu. Na hii pikipiki imekamatwa, utaiona hapo hapo nje. Lakini pia katika kipindi hiki watu kadhaa pia wamekamatwa wakiwa na pikipiki sita akiongozwa na mtu mmoja anaitwa Ali Saleh miaka 28, naye ni dereva bodaboda. Yeye ni mkazi wa Mwembesongo, alikuwa na wenzake watatu. Kwa jumla watu wanne hawa. Wenyewe walikamatwa na pikipiki sita, namba zake ziko hapa na baadaye mtaziona pale, MC 944 DEY, MC 284 BEZ, MC 881 DAJ, MC 421 CPL, MC 154 DBG na MC 442 DEQ. Sasa shida ya pikipiki hizi, wakati mwingine namba hizi zinakuwa sio halisia. Kwa hiyo wanaweka namba ambazo ni za kugushi, baadaye wanazitumia kwenye matukio ya uhalifu. Ndio maana tumezikamata kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa kina, kujua na maeneo mengine ambako wametumika kufanya matukio ya uhalifu. Sehemu nyingine ambayo tumeshughulika kwenye operation ni kwenye kudhibiti hizi ajali za barabarani. Kwa kipindi chote hiki cha mwezi Juni, mkoa wa Morogoro umefanikiwa kukamata madereva 1522. Hao ni madereva wa magari, bajaji, pikipiki, na hao ni wale ambao walikiuka hizi sheria za usalama barabarani. Na ukizingatia kwamba tumekuwa na wimbi la ajali hapo, kwa hiyo tukaamua kwamba tufanye operation, tufanye udhibiti kwenye barabara zetu, na hayo ndio matunda yenyewe kwamba watu 1522 waliweza kukamatwa wakiwa wanaikosea sheria ya usalama barabarani. Miongoni mwao madereva hao 305 waliamriwa kwenda shule na kuanza mafunzo au kurudia mafunzo kwa sababu makosa walikuwa wanayafanya inaonekana kama vile hawakufuzu vizuri. Kwa hiyo tuliwaelekeza, tukawaamuru waende kwenye vyuo vya mafunzo wafanye, na wao madereva wa pikipiki ambao walikuwa wana leseni. Lakini pia 234 hao walielekezwa kununua kofia ngumu. Hao ni madereva wa pikipiki wanaofanya shughuli ya bodaboda, wanaendesha bodaboda zile hawana helmet. Kwa hiyo tukawaambia wavae kofia ngumu, na baadaye tukawarejesha pikipiki zao baada ya kuwa wameandikiwa faini pia. Lakini madereva 1502 hao pia waliandikiwa faini kwa mujibu wa sheria, na madereva 20 wamefikishwa mahakamani kwa sababu makosa yao ilikuwa ni makubwa, kwa maana kwamba wanaendesha magari kwa njia ya hatari na kuweza kuhatarisha maisha ya watu wengine.